Nashukuru mwenyekiti na waganga wote kwa ujumla, ninawashukuru kwa kuitisha kikao hiki. Mimi kiukweli panapofikia ajenda hii ya mauaji haswa ya watu wenye ualbino na vikongwe na watoto inanisikitisha sana. Ujue mimi toka nikue kweli tumekuwa na hata mimi babu yangu alikuwa ni mganga, lakini sikuwahi kuona mauaji yapo hadi babu amefariki, nipo naye vizuri. Nilichokuwa ninajua tu ni kitu kimoja, alikuwa mtu mwenye ualbino. Kama nimezaliwa labda tupo watano, mtu mwenye ualbino nipo mimi peke yangu. Ikitokea nimekufa, walikuwa wanawazika ndani au chini ya kitanda, anazikwa hapo, lakini jamii iliyopo nje walikuwa wanajua tu kwamba amepotea, lakini walikuwa ndo wanafanya hivyo wazazi kwa lengo. Lengo ni nini? Lengo wasiende kufukua kwenye ile kaburi wakauchukua ule mwili, ndo lilikuwa lengo, lakini mauaji hayakuwepo. Sasa hivi imekuja eti kwamba kuuawa watu wenye ualbino. Tatizo ni nini? Tatizo kuna watu, sisi kama chama cha watu wenye ualbino Tanzania tunakuwa tuna mashaka nao. Ya kwanza ni serikali. Ya kwanza ni serikali imeshindwa, hakuna kitu imeshindwa, kwa sababu hawa waganga wanawasema, kwani kipindi cha nyuma si walikuwa hawa waganga, mbona mauaji hayakuwepo? Kwamba hivi sasa kama serikali imeshindwa, basi wanajitokeza watu ambao ni matapeli. Hivi nani ambaye asiyetaka hela? Nani ambaye asiyetaka hela? Sasa kama hao matajiri ambao wapo serikalini wanakuja, unaona, wanakuja na hela zao kwa wale waganga ambao ni nani, ni matapeli, wanawadanganya, ndo wanawaagiza hivyo vitu, wanaenda kutekeleza kwa ajili ya kusafirisha wao. Haswa nanili mimi kibinafsi ninasema tu, na wenzangu kule, viongozi wenzangu wamekuwa wakisema, mimi nalaumu sana nanili bunge. Ndio maana hata yale maandamano yaliyofanywa nanili juzi, japo sikosoi, labda wao walikuwa wana lengo jema, lakini toka mauaji yaanze hawajawahi yaani labda watu support watu wenye ualbino kwenye kwamba hivi kupinga nanili mauaji hayo, ili tuwe kwa pamoja na wadogo zetu, watoto wetu kama watu wenye ualbino. Hatujawahi kuona jamani, au nyewe mmeshawahi kuona wakifanya hivyo? Wabunge hao hao ni wawakilishi wa wananchi. Na mimi hapa ni mojawapo ya mwananchi, lakini nimeshasikia nanili bungeni wanasema hivi kwamba hivi tubadilishe nanili sheria ili kwamba hivi mtu akiua mtu mwenye albino au nani au kikongwe akiuawa akikamatwa auawe na yeye. Mmeshawahi kusikia hiyo? Si ndo? Yani mimi naweza nikasema hao huenda ndo wanaotusumbua hao jamani. Alafu kitu kingine jamani, ukweli lazima pia lazima tuseme. Mimi mwenyewe huwa natembea, ndio maana kuna sehemu moja jana nani mwenyekiti wa mkoa alikisema kitu. Kuna kipindi tulikuwa kwenye wilaya kati ya Magu au nanili Kwimba, alisema hivi, kuna watu likiisha hili nanili zoezi tutajitokeza, au mimi tunaweza tukaagiza nanili watu kuja kwako kuna nini kutibiwa, unaona, kutibiwa. Sasa kama unapiga hizo nani ramli chonganishi utakamatwa. Na mimi ninaamini hao watu wapo, sina mimi huwa naenda kutafuta nani dawa za kunywa, wapo hao watu. Kwa hiyo kama hivi hata kama watakaposajiliwa watu, lakini tubadilike, tushawishi. Akija kama ni mbunge kaja kwako, chukua nanili simu mrekodi, tubadilike. Unaona, usimuogope kisa sijui eti kwamba eti sijui eti ataniua sijui atanifanya nini. Hapana, mrekodi pembeni. Unaona, atakapoondoka nenda kwenye vyombo vya sheria ukamripoti. Alafu unaweza tu ukamwambia kwamba hivi sasa wewe utarudi kesho. Kesho atakaporudi si atakamatwa jamani. Tufanye hivyo mama zanguni, baba zanguni, tufanye hivyo. Lakini wasaliti kama hata mimi na mkono mwenyekiti alikotoka ndio wanaotusumbua. Baada ya kusema hayo, mimi Mimi nawashukuruni sana.
Ndugu zangu, mimi nitasimama sababu hiki kikao sio aliyekifungua ndo hapashi kusimama, ila kwa mimi nasimama, ila mwishoni kama mwenyekiti wa mkoa nikihitaji kukifunga na kifunga, sababu ndio na mamlaka hayo. Ndugu zangu, kwanza nimesimama kuzungumza machache. Mnamwona ndugu yetu mwenye asili ya albino, wako wengi sana na ni ndugu zetu, sawa, wanazaliwa na sisi na wao wanatuzaa. Huyu atokei Japani wala huyu atokei Marekani. Ametokea hapa kwetu. Inauma, inauma, inasikitisha. Yote haya mawazo mlioyaleta yako sawa, lakini tukijiangalia tutakuja kupatikana kwenye nukta ambayo ameigusa, kwa sababu ipo kwenye ajenda. Ajenda yetu tutakayokuja kuizungumzia ni kuhusu ramli aliyoigusia. Ndio na sisi tunakuja kupatikana hapa, pamoja na majibu haya mepesi tulionayo, lakini tunakuja kupatikana wapi? Kwenye masuala ya ramli. Na hapa tuna mjadala tena kidogo hapa. Sasa.